Mtazamaji wa Wemu Online TV, na niko na Muasisi wa Ukonga Skillful Open School.
Sawa.
Na leo atazungumzia sana masuala ya malezi kwa wanafunzi.
Basi naomba tukae kimya kidogo ili tuweze kwenda vizuri, na naomba DC utambulisho utakaofanya kwa dakika chache,
Kuna wale wanafunzi watukutu wanaoletwa shule na wazazi na wanakataa. Je, umewahi kukutana nao mkurugenzi?
Ninakushukuru sana kwa swali zuri.
utaenda pamoja na kutoa neno la dakika moja sekunde kutoka kwa kila mwalimu.
Ni mada ambayo kimsingi inaigusa jamii. Jamii ya leo, vijana wengi, nachelea kusema vijana wengi wamejaribu kupoka au kuchukua mamlaka kutoka kwa wazazi wao.
Naomba nitambue walimu wote wa Ukonga Skillful na wanafunzi wengine ambao ni wageni hawajawahi kuwaona.
Tuna jamii ya vijana ambao kweli hawana usikivu mzuri.
Mwalimu nani anasomesha nini na mwalimu nani anafundisha nini kwa mwalimu.
Tuna vijana ambao wana hali fulani ya kubisha sana. Tuna vijana ambao hawataki kuongozwa, na tuna vijana ambao mara nyingi wanaposhauriwa wanakuwa wagumu wa kutekeleza jambo waliloshauriwa.
Tunafurahi kwa matokeo mazuri tuliyopata mwaka jana kwa vijana ambao mlifanya mtihani.
Ukonga Skillful tumekuwa na vijana wa aina hiyo, lakini tunachomshukuru Mungu, mwanafunzi aliyekanyaga Ukonga Skillful baada ya muda mdogo sana anabadilika.
Na hatua mojawapo ya mafanikio ni kujitambua na kujielewa. Tulizungumza na ninyi kwa muda mrefu sana, tumekuwa na ninyi kwa muda mrefu sana,
Tunafanya nini? Tuna mambo mengi sana, ndugu mtazamaji wetu, ukitaka kufika Ukonga Skillful tutakuelekeza. Lakini ninachokisema kimoja kwamba wazazi wana mzigo mzito sana, na wanafunzi wale vijana ambao hawako tayari kufuata utaratibu wa kuelekezwa, bila shaka na wenyewe wanapata madhara makubwa sana.
na kila sehemu tunakoenda tunawazungumzia. Matokeo yenu yanatuletea heshima kubwa. Leo mida ya saa 3 kamili, saa 2:30 kuelekea saa 3 nilikuwa pale redio kutoa neno.
Kwa mfano, leo tunaongelea baadhi ya wanafunzi kutofanya vizuri mashuleni.
Waandishi wa habari ambao hata jana walifika hapa wameniomba kwamba wanahitaji tufanye kipindi cha redio na vijana waliohitimu mwaka jana kwa sababu ya matokeo mazuri waliokuwa nayo, na wakaniambia kuwa watawakaribisheni wote kwa matokeo yenu muweze kwenda pale tufanye media kwa ajili ya mazungumzo.
Sababu mojawapo ni vijana kutokuwa na maadili ambayo ni mazuri. Sisi kama Ukonga Skillful tuna njia nyingi sana za kuwarekebisha wanafunzi kimaadili. Njia ya kwanza tunayoifanya, labda ni kushirikiana na mtazamaji wetu, sisi tuna vipindi vingi vya ushauri, na hivi vipindi vya ushauri vinaenda moja kwa moja kugusa sehemu ya mwanafunzi, kugusa maisha ya mwanafunzi.
Ni nafasi ambayo tumepewa, lakini nafasi inayoashiria matokeo yaliyo mazuri.
Tunamtoa mwanafunzi kwenye kitu anachokidhania yeye, tunampeleka kwenye hali halisi ya maisha.
Sisi kama Ukonga Skillful hatutengenezi matokeo.
Tunazungumza kijana, kijana ni nani, kwa nini yupo, kwa nini anafanya jambo fulani, na nini afanye, jamii inategemea nini, familia inategemea nini.
Tulipotangaza matokeo juzi siku ya Jumatatu, baadhi ya wanafunzi walienda nyumbani kutoa taarifa kwamba tumechelewa kwa sababu walikuwa wakitangaza matokeo.
Tunazungumza na kijana. Wazazi wengi wana matamanio mazuri ya vijana, lakini kwa bahati mbaya vijana hawajui nini wazazi wao wanawazia.
Matokeo ni mazuri. Unapokuwa na matokeo mazuri unakuwa na furaha, na si furaha ya muda mfupi, ni furaha ya maisha yako.
Wakati mzazi anahangaika kuhakikisha mtoto wake anasoma vizuri, anakula vizuri, analala vizuri, vijana kwa bahati mbaya hawaoni wanachokiona wazazi.
Na naomba mwalimu, umenisababisha hata machozi naomba tena, ngoja nizungumze Jumapili,
Kwa hiyo sisi tunapokutana na kijana mara ya kwanza anayekuja hapa Ukonga Skillful, tunahakikisha tumemrejeshea ile hamu, ile tamanio la mzazi wake kuhusu maisha yake kijana mwenyewe.
na nitazungumza kuanzia siku ya Jumapili iliyopita. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa kanisani,
Lakini moja na hiyo, tunawashauri kwa njia gani?
lakini wiki nzima kabla ile Jumapili nilikuwa hata nikifundisha darasani, simu nimeweka mfukoni, nasikilizia simu yangu kwamba ikipiga zaidi ya mara 4 najua matokeo yametoka.
Kwanza sisi kama sisi tunawashauri kwa kila miezi miwili kwa kuwakutanisha na wanasaikolojia wanaojua kushauri vizuri, lakini kila mwezi kama ilivyo siku ya leo tunawashauri wanafunzi kuhusu maisha kawaida.
Sasa Jumatatu
Tunatumia vipawa vya ndani kuwashauri wanafunzi.
Jumanne, Jumatatu, siku ya Jumapili niko kanisani, madhabahuni pa Bwana.
Kila wiki tunawatumia walimu wetu hapa ndani wanaitwa academic advisors ili waweze kuwashauri. Na unaweza kujiuliza swali, tunashauri nini?
Simu ikaita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Kwanza, sisi binafsi kama shule na mimi kama
Nikajua inawezekana NECTA wametangaza matokeo.
mwalimu ninaamini sana tabia ina madhara makubwa kwenye matokeo makubwa kwenye maisha ya mwanadamu.
Lakini nikasema hapana, Jumapili haijawahi kutokea. Nilipotoka kanisani, message ya kwanza ilikuwa kwa mzazi, akaniambia, Mwalimu Ali na uongozi mzima, walimu wote na jamii nzima ya Ukonga Skillful, nawashukuru sana kwa matokeo ya mwaka.
Wanafunzi ambao wako mashuleni wanapokuwa na tabia mbaya, inaenda moja kwa moja kuwashusha hata ufaulu wao katika masomo yao. Wanafunzi asipokuwa tayari kumsikiliza mzazi, kumsikiliza ndugu, kufanya jambo lililo jema, hicho kitu kinaenda kumtokea kwenye masomo yake.
Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni mtaalamu mkuu Mr. Caxton.
Hanakuwa hana usikivu hata yale anayoyasoma.
Mr. Caxton akaniambia, bahati mbaya simu yake haikupokelewa, akanipigia message ambayo sitaweza kuizungumza.
Kama mwanafunzi hawezi kumsikiliza mama yake, automatically mwanafunzi huyo hawezi kumsikiliza mwalimu vizuri, na asipomsikiliza mwalimu vizuri, tayari hawezi kufanya vizuri.
Mtu wa pili nilitamani kumpigia, tena nilitamani nimpige kabla hata sijampigia Mwalimu Caxton,
Mwanafunzi asiyemsikiliza mama yake, na yeye mwenyewe hana uwezo wa kujisikiliza, kwa sababu unapomheshimu mama yako, unapomheshimu ndugu, unapomheshimu binadamu kwa sababu ni binadamu, unapotenda matendo mema ambayo jamii inategemea kama kijana, automatically na maisha yako yanaenda hivyo hivyo.
alikuwa ni mtukufu Mr. Nikajua Mr. Eliudi kwa sababu huwa anashinda kanisani Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni, hatapokea simu yangu. Baadaye nikamwona yuko online, nikajiuliza, mtumishi yuko online na yuko kanisani.
Kwa hiyo na kwa kumaliza niseme kwamba mwanafunzi ambaye ana mtazamo hasi, hakubali kubadilika, hakubali kushauriwa, hakubali kuelekeza, masomo yake vile vile lazima yawe na dukuduku.
Baadaye mtumishi wa Mungu ikabidi nimpigie simu na akapokea, akaniambia, ninayo furaha kwa matokeo tuliyoyapata.
Ndio maana inapelekea sana wanafunzi wa aina hiyo kutofanya vizuri.
Nikasema Nilikuwa nimesali kanisa fulani, nilikuwa mbali sana,
Kwa hiyo kama mtaaluma, kama mwalimu, kama mwanzilishi wa Ukonga Skillful, sisi siri kubwa ambayo imetusaidia sana na kuwa shule nzuri sana ni pale ambapo tunaweza kumbadilisha mwanafunzi kutoka kwenye tabia ambayo sio nzuri kumpelekea kwenye tabia nzuri.
ikabidi niondoke katika ibada nije moja kwa moja hapa shule. Matokeo yakiwa mazuri, kila mwalimu utamuona anakuja, hata akitangaza sana lakini akiwa mabaya, walimu wengine wanaweza sikia Jumatatu.
Wito wangu kwa jamii, wazazi tujitahidi sana kuongea na vijana wetu.
Nilipofika hapa nikakutana na Mr. Malembo, Mr.
Tusikubali kupokwa au kunyang'anywa mamlaka na kijana wako.
Kenneth, Mr. Benny, Mr.
Mwambie ukweli, panapobidi kuwa mkali uwe mkali, panapobidi kuwa mshauri uwe mshauri, panapobidi kuwa mwalimu uwe mwalimu.
nani, Mr. Bekasi. Sasa walimu tunakuwa na utamaduni wa kuangalia somo gani lilifanya vizuri zaidi.
Mzazi unayetutazama, uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni mlezi, chukua mamlaka yako ya kulea, muongoze kijana, mkaripie.
Kwa kama somo lako limefanya vizuri, wewe utakuwa wa kwanza, utazunguka kila sehemu na unaangalia chakula bia kutoka
Sisi Wakristo tunakumbuka ile Yesu alipoingia kwenye sinagogi akakuta wafanyabiashara wamevamia nyumba ya baba yake.
Wa kwanza kuingia alikuwa ni Mr. Malembo. Akasema nimeshaona civics number 1.
Alisema alikuwa mkali, akachukua fimbo, kamwaga kila kitu, akawaambia inanibidi nilinde nyumba ya baba yangu.
Mr. Jackson wanafunzi wake wa biology akawa anaangalia anachungulia.
Ndio hivyo hivyo inavyohitajika kwenye familia.
Nikamwambia kaka, njoo tuangalie matokeo.
Wazazi tuache kuwapa watoto wetu maisha ambayo sio ya kwao.
Akasema mkuu, naomba uniambie kwa mawakala pale. Nikasema leo Jumapili wanafunzi hayupo.
Nakuta mzazi anamdekeza kijana wake, anampa maisha ya artificial.
Baadaye akasema vijana wangu wamefanya vizuri Kiingereza.
Kijana hajui kuosha vyombo, kijana hajui kupika, kijana hajui kudeki nyumba, kijana hajui kupanga ratiba.
Zilipita dakika 5 tu Mr. Kennedy akaingia.
Alafu mzazi anajitokeza mbele akisema, mwanangu na wafanyakazi wawili, kwa hiyo mwanangu anakaa na kula starehe.
Anasema mwaka huu Kiingereza huyu ni Mr. Kasi. Baada ya muda tumekaa tunaangalia ilikuwa fresh na tunaangalia hivi.
Huyo unayefikiria unampa starehe kwa kumpa maisha yasiyo halisi, mbeleni unamtengeneza kuwa mama mzembe, unamtengeneza kuwa baba mzembe.
Tukasikia vishindo.
Na kiukweli wanafunzi ambao wamelelewa kwenye maisha ambayo sio halisi, hata darasani hawafanyi vizuri.
Anaingia mtu utafikiri ni mwanajeshi. Ardhi inatetemeka, anaingia ofisini. Kumbe mtumishi mtukufu wa Mungu
Kwa hiyo kiujumla tunachokifanya hapa Ukonga Skillful ni kumrudishia mwanafunzi uhalisia wa maisha, na sio kazi ya siku moja, ni kazi ya wiki, miezi, lakini baada ya muda fulani mtoto anabadilika.
naye akaja kutueleza matokeo yake yalivyokuwa. Ndugu zangu, tuna furaha kubwa sana sana wadogo zangu katika matokeo Tuna shukrani nzuri kwa wanafunzi hao, wamebaki wanawatazama.
Na huwa kwamba umebadilika kimaadili ni pale tu unapoona jamii inakukubali na upendo kwenye familia yako unazidi, upendo kwa ndugu zako unazidi, basi unaweza kusema hapo nimebadilika kimaadili.
Wako baadhi yenu mnajiandaa kuingia A level siku ya Jumatatu tarehe 6.
Na ili mtu aweze kufika shuleni kwenu anapanda gari kuelekea wapi?
Miongoni mwao wapo wengine ambao hamjapata vigezo vya
Na je, wanafunzi wa mkoani mnawapokea?
lakini msikate tamaa.
Ili ufike Ukonga Skillful kutoka sehemu yote ya Dar es Salaam, kama unatoka Kariakoo Posta, utapanda magari ya Gongo la Mboto, utashuka Ukonga Madafu au Ukonga Magereza.
Nina ushuhuda wa mwanafunzi mmoja ambaye alifanya naomba nisome message aliyotutumia.
Ukishuka Ukonga Magereza, vuka barabara ng'ambo, upande wa reli ya SGR utaona mabango makubwa yameandika Ukonga Skillful.
Mwanafunzi huyu alitutumia message text.
Kama unatokea Segerea, Mbezi, unapanda magari yanayoelekea Gongo la Mboto, yatakushusha shuleni.
Alisema hivi: hapo nilipo machozi yamekuwa kama mafuriko.
Ukishavuka reli ya zamani, waambie wakushushe shule. Anayetoka Gongo la Mboto, Chanika, Kisarawe, panda magari yanayoelekea Mbezi au yanayoelekea Segerea, yote yanakushusha kwenye geti la shule ya Ukonga Skillful.
Ni nini zaidi ni katika matokeo mazuri, majirani waliotoa masimango sana, najua ada kwenu si chochote, bali chache.
Wito wangu, wale ambao mnahitaji kurudia mtihani wa taifa kidato cha 4, ipo shule ambayo ukikanyaga matokeo yako yanakuwa salama.
Walimu wamekuwa wakifundisha muda wote bila kuchoka. Ni nani ataacha usingizi kuja asubuhi afundishe wanafunzi?
Ipo shule ambayo itakubadilisha kitaaluma, na hii shule sio nyingine, ni Ukonga Skillful.
Nyinyi sio walimu wawili, bali ni mawakala.
Leo tumesherekea sana matokeo ya vijana wetu wa kidato cha 4.
Sio nyinyi si walimu tu, kwa sababu tunafahamu tunaangalia message tuko na lakini haina shida.
Wewe unayetutazama, ni kuambie kwamba wewe ni wa thamani sana.
Wanafunzi nyinyi sio walimu tu, bali ni mawakala wa Mungu katika kuja kuwaokoa watu.
Inawezekana matokeo yako ya kidato cha 4 hayakuwa mazuri, ukaanza kukata tamaa. Wakati wengine wanakuona wewe hufai, Ukonga Skillful inakuona wa thamani sana.
Pigeni zaidi Mwokozi, mtafuta sana kila siku Ukonga, shule huria yenye walimu wasiolala, walimu wanaowaza maisha ya wanafunzi wao.
Na tunajua hilo jaribu unalolipitia ambao kufanikiwa kwenye matokeo ya kidato cha 4, Mungu anataka kuunganisha na watu wa Ukonga Skillful, ili wakati unaelekea kupata matokeo yako, wakati unaelekea kupata mafanikio ya taaluma yako, upite Ukonga Skillful tukuongezee kitu kwenye malezi.
Mtu wasiyekujua amempenda Mungu na malaika wake ambao wapo kama binadamu miongoni mwao.
Lakini wewe ambao umefaulu vizuri, unajiandaa kwenda kidato cha 5 mwezi wa 7, fika Ukonga Skillful ukapate kozi ya maandalizi ya kidato cha 5, yani pre-form 5.
Mlinde Mungu awaepushe na lolote baya. Niko Mtwara, nilitamani sana kuja kwenye semina, ila muda naamini mliupo.
Na nikuhakikishie, ukikanyaga Ukonga Skillful pamoja na kufundishwa vizuri darasani na walimu wazuri, utafurahia kupata semina mbalimbali, na semina ya kwanza ikiwa ni semina itakayokufundisha wewe kujitambua binafsi kama kijana ambaye unaelekea kidato cha 5, ambayo ina kichwa cha habari tunaita self awareness.
Akaendelea, anaendelea kusema, ni chozi la furaha linadondoka machoni mwangu. Sikuwahi kuona shule imara kama Ukonga. Sikuona walimu wenye mioyo ya utu kama Ukonga. Nilitoka Mtwara kuifuata Ukonga, kamwe sitasahau daima.
Lakini vile vile utapata semina ya pili ambayo inakuelekeza hiyo combination ambayo umechaguliwa, utachaguliwa, inakupeleka kuwa nani.
Baba yangu alipoteza upendo kwa matokeo yangu ya kidato cha nne. Nilionekana sina thamani kwa baba yangu.
Shida zangu zilionekana kero kwa baba yangu.
Tunakufundisha masomo na kazi ambazo zinapatikana kwenye masomo hayo.
Leo baba yangu anasema, mwanangu, unataka nini? Kwa vyovyote Mungu awajalie wote miaka 10 mbele, ila nitafanya kitu kwa Ukonga.
Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa career choice guidance. Lakini vile vile tunayo semina ya tatu ambayo itakufundisha usomaji wenye mafanikio, successive reading.
Nikiwa moja wana Ukonga, sijapanda dosari kwa shule yenu nyeupe kwa shuka lenu jeupe mliofunika.
Kwa hiyo mzazi, unapofikiria kumpeleka mtoto wako kidato cha tano, chaguo lako la kwanza liwe Ukonga Skillful. Lakini ukiondokana na hayo, tunalo darasa la kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja ambao wanafunzi wenye ufaulu wa kuanzia C3 zozote zile, haijalishi kama combination imebalance au haijabalance, Ukonga Skillful tunakupokea sana.
Hii imani nimepata thamani, kujiona wa thamani. Kweli Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana. Sina zaidi ya shukrani, nawapenda sana. Asante, hongera pia kwa juhudi zako. Hakika bila yako nisingefanikiwa.
Nikiondokana na hilo na kukaribisha wewe ambaye hujawahi kumaliza kidato cha nne, kwa maana umesoma sekondari ukaishia kidato cha kwanza au cha pili au cha tatu, au hujawahi kusoma sekondari na hauna cheti, haujawahi kufanya mtihani wa kidato cha nne na unatamani kufanya mtihani wa kidato cha nne, fika Ukonga Skillful ujiunge kwenye darasa la QT sekondari daraja la kwanza, usome kidato cha kwanza au hadi cha nne kwa miaka miwili.
Hakika unaweza na Mungu aongeze kipaji chako. Shukrani natuma kwa baba yangu Tabaro, baba aliyekuwa ni zaidi ya mzazi, kwa kutuhusia yale mema ambayo ni chachu ya mafanikio. Nikatamani nikapata chuo cha afya, yote sababu ya Ali na nawaahidi nitaitupa mikononi mwa Ukonga kama mama mlezi kwa mafanikio yangu na imani.
Bila kusahau watoto wetu wadogo ambao wamemaliza darasa la saba wakapata wastani wa D, Ukonga Skillful nalo darasa maalum la kidato cha kwanza ambalo tunawafundisha watoto kwa kidato cha kwanza mwaka wa kwanza, kidato cha pili, cha tatu, cha nne.
Shukrani kwa wote, nawapenda sana. Hakika Mungu ni mwema, akujalie kipaji chema, ajalie ufike mbali zaidi. Ungekuwa baba ungekuwa bora, ungekuwa rais basi Tanzania ingekuwa Tanzania la watu.
Baada ya miaka minne wanakuwa kama wanafunzi wengine.
Mungu akuzidishie hakika na mambo mengine.
Tunamshukuru Mungu katika matokeo yetu ya mwaka huu, miongoni mwa wanafunzi ambao wamepata daraja la kwanza na daraja la pili ni wale ambao darasa la saba walipata D wakachagua kufika Ukonga Skillful, na leo hii wana daraja la kwanza na daraja la pili.
Hii message ilitumwa na mwanafunzi baada ya kupata matokeo. Mwanafunzi ambaye katika maisha yake baba yake alishaanza kumchukia. Mwanafunzi aliyefika hapa akiwa na wastani wa kawaida, akiwa amepata almost F zote, lakini ameondoka mwaka jana amefanya mtihani hapa, matokeo yanatoka, alikuwa na grade zote, C zote za somo ya kwanza.
Sisi tunarudia kama Ukonga Skillful, wakati wengine wanakuona ufai, Ukonga Skillful inakuona wa thamani sana. Bila kuwasahau wale wanaohitaji Kiingereza, wale wanaohitaji kozi ya kompyuta. Ukonga Skillful ni kisiwa cha mafanikio.
Huu ni mfano mdogo.
Uje ututembelee.
Ninyi mliokaa hapa mnajielewa vizuri.
Kama unahitaji kutupata kwa njia ya simu, tupigie kwa namba ya kwanza ambayo ni 0655 25 70 81, 0655 25 70 81.
Nitatoa mifano mitatu minne niweze kuwapandisha huko. Tuzungumzie wazi. Naomba Nuru njoo hapa.
Tunapatikana kwa namba ya pili Ukonga Skillful Sekondari Huria inayofaulisha kupitia 0766 25 70 81.
Haya,
Unaweza ukatupata kwa namba ya tatu Ukonga Skillful.
naomba
Wewe unaweza kurudia mtihani wa taifa kidato cha nne, unahitaji kusoma sekondari kwa miaka miwili QT, unayohitaji kusoma masomo ya kidato cha tano cha sita kwa mwaka mmoja au miaka miwili combination zote.
ujibu maswali yako. Wewe.
Wewe unaweza kusoma maandalizi ya kidato cha tano pre-form 5, darasa maalum kidato cha kwanza kwa waliopata wastani wa D au hawakuchaguliwa sekondari, masomo ya kompyuta na kozi ya Kiingereza kupitia namba yetu ya tatu ya 0686 25 70 80.
Haya, Nuru, unakumbuka namba yako ya mtihani wa taifa ilikuwa nini? Anza mwanzo. P 0147.
Ukonga Skillful, sisi tunaamini kila anayekanyaga hapa lazima afanikiwe, na ndiyo maana tunaitwa Ukonga Skillful Sekondari Huria inayofaulisha.
Asante. Majina yako matatu ya mtihani. Ulifika hapa Ukonga Skills mwaka gani? Ukaingia darasa gani?
Hatuamini kabisa katika roho za kutofanikiwa.
Pre-form 1. Ukaingia ukamaliza form 4 mwaka gani?
Wewe unayetaka kupata mafanikio, unayetaka kufaulu, njoo kaingie kwenye udongo ulio na kibali cha kukufanikisha na kukufaulisha.
Mwaka jana. Katika somo la historia ulipata nini? Katika somo la jiografia ulipata nini?
Kabla sijaagana na wewe mkurugenzi muasisi, hosteli ipo kwa wale wanaotazama, yamkini wako mkoani wakatamani sana kuja kusoma Ukonga
Katika somo la Kiswahili ulipata nini? Katika somo la literature and English
Na
Skillful Open School.
ulipata nini?
wale ambao mko mbali, mkaribie.
Ni au bado?
Tuna huduma ya hosteli ambazo zinalelewa katika malezi safi.
Okay, na masomo mengine. Umepata division ngapi?
Ukinisikia kila nilipoongea, Ukonga Skillful inaamini sana katika malezi.
Ya ngapi? Mwenzako, makofi kwake.
Wewe ambao una changamoto, kijana wako anasumbua nyumbani, wewe una changamoto, unaona binti yako muelewi, mfikishe kwenye wataalamu wa malezi.
Mwenzako ambaye mlikuwa mnashindana pale darasani, mlikuwa vijana kama watatu, kila mtasimama kushindana kwa mtihani.
Sisi Ukonga Skillful tunatoa elimu yenye kupelekea mabadiliko ya kitabia.
Mlikuwa nani na nani?
Kama elimu ya Ukonga Skillful tunayotoa haimbadilishi mtu kitabia, basi hii haina maana.
Jacqueline sawa, haina matokeo. Mwingine Penina, haina matokeo mbele.
Lakini tunamshukuru Mungu, wazazi wanakuja kwa wingi wakishukuru baada ya watoto wao kubadilika kitabia.
Jacqueline sawa, amepata matokeo ngapi? Ya ngapi?
Usipoteze muda, chaguo la kwanza ili kufikishe Ukonga Skillful.
Kwa hiyo mwaka jana ulitangazwa mshindi hapa.
Iwe hujafanikiwa kidato cha nne, tunasema Mungu aruhusu jaribu kwa mtu ambalo hawezi kulimudu.
Unakumbuka meseji yako uliotumia ukiwa nyumbani baada ya matokeo kwamba ungenipatia cheti ungeepuka?
Hilo jaribu lako lina njia ya kutokea, na njia sahihi ni Ukonga Skillful Open School.
Haya, Nuru, huyu dogo nimemleta hapa mbele.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa heri.